بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب المصدر. المصدر هو الاسم المنصوب الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل، نحو ضرب يضرب ضربا، وهو قسمان: لفظي ومعنوي، فإن وافق لفظه لفظ فعله فهو لفظي، نحو قتلته قتلا، وإن وافق معنى فعله دون لفظه فهو معنوي، نحو قولك جلست قعودا وقمت وقوفا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuko katika almansubat min alasma, majina ambayo hupata nasbu, na aslafna alqawl bidhikri almaf'ul bihi, واليوم بإذن الله سبحانه وتعالى ندخل في الاسم الثاني من هذه الأسماء. Leo Allah akipenda tunaeleza jina la pili miongoni mwa majina ambayo hupata nasbu katika hukumu ya irabu yake. Wa yaqulu almusannifu babu almasdari. Leo tunazungumzia kuhusiana na mlango unaohusiana na masdar. Wa almaqsudu bilmasdari min alkalami huna, makusudio ya masdar kwa mujibu wa maneno ya muallif rahimahullahu ta'ala, aslafna alqawla fi dhalika, tumetanguliza muradi na makusudio katika kuielezea maana ya masdar katika somo la mansubati alasma. Na makusudio ya muallif huna huwa almaf'ul almutlaq. Ametumia lafdhi ya masdar, lakini makusudio yake ni almaf'ul almutlaq, analenga kumweleza maf'ul almutlaq. Wa inma ghayyara ash-shaykh anhu bilmasdari lianna al-maf'ul almutlaq yakunu masdaran fi al-ghalib. Ametumia ibara ya masdar Sheikh Allah subhanahu wa ta'ala yarhamhu, kwa sababu maf'ul almutlaq mara nyingi huwa katika sigha ya masdar, huwa ni masdari mara nyingi. Lidhalika dhakara Sheikh almasdar, kwa sababu hiyo ameupa jina mlango huu Sheikh rahimahullahu ta'ala jina la masdar. Yaqulu almusannif rahimahullahu ta'ala: المصدر هو الاسم المنصوب الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل، نحو ضرب يضرب ضربا. Ameanza musannifu kwa kueleza taarifu na kutoa maana ya masdar. Wa summiya almasdaru almushtaqu min hurufi alfi'li almuakkadi au almuakkidi lima'nahu au almubayyin linaw'ihi au adadihi. Imeitwa masdar ambayo hukotolewa, huchimbuliwa zile herufi zake kutoka katika kitendo chake. Imma huja masdari hiyo kwa lengo la kuja kutia taukidi ya maana ya jumla, au kuja kubainisha aina yake, au kuja kuelezea idadi, na ndiyo makusudio ya maf'ulun mutlaq. Wasummiya bidhalika liannahu ghayru mahsurin biayi qaidin, manake imeitwa maf'ul almutlaq kwa sababu haikufungwa na qaidi na kidhibiti chochote. Bianna yani almaana annahu mutlaqun an alquyud allati iltasaqat bighayrihi min almafa'il, manake ukimwangalia maf'ul almutlaq yeye amekwenda tofauti, manake yeye hakufungwa na zile kuyudi ambazo wamefungwa nazo mafaili wengine wale wanne waliobakia. Fanajid anna almafail alukhra taqayyadat bialfadh mathalan bihi au fihi au lahu au ma'ahu.
Tunaona kwamba maf'ul wengine wamefungwa, utakuta kuna maf'ulun bihi, kisha maf'ulun fihi, maf'ulun lahu, maf'ulun ma'ahu, lakini huyu ameachwa wazi liannahu ghairu mahsurin bi ayi qaidin, maf'ulun mutlaq. Kwa hiyo summiya almasdaru bilmasdari almushtaq min huruf liannahu mushtaqun min huruf alfi'li المؤكد لمعناه أو المبين لنوعه أو عدده. فمعنى المفعول المطلق تعريفه هو المصدر المنسوب الموافق لعامله في لفظه أو معناه. Na makusudio ya maf'ul almutlaq maana yake ni masdar, ni masdar kama tulivyotangulia kueleza kwamba masdar na maf'ulun mutlaq ni kitu kimoja katika mlango huu. Kwa hiyo makusudio al-maf'ul al-mutlaq ni masdar ambayo hupata nasbu, maana yake ni jina la masdar ambalo hupata nasbu, almuwafiqu li'amilihi, ambalo huwafikiana na amili wake, maana yake amil wake, fi lafdhihi, katika upande wa tamko, au maanahu, au upande wa maana, au upande wa maana. Hii ndio taarifu ya al-maf'ul al-mutlaq. Wa amma al-masdar kama qaddamna lahu al-qawl huwa al-ismu al-mansub, ni jina ambalo hupata nasbu, alladhi, jina ambalo yajiu thalithan fi tasrifi al-fi'li, huja na jina hili katika nafasi ya tatu katika yale mabadiliko ya kitendo. Walmuradu bitasrifi al-fi'li tahwiluhu min sighatin ila sighatin ukhra, manake makusudio ni kule kubadilika kitendo kutoka katika sigha moja, katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Manake taati bilmadhi, kitendo huanza katika sura ya hali ya fi'l almadhi, wakati uliopita. Mathalan taqulu dhahaba, dhahaba thumma almudari, kisha unakipeleka katika wakati wa sasa yadhhabu, thumma alismi alladhi huwa almasdaru, kwa mujibu wa taarifu. Kisha utakihawilisha kitendo hiko kukipeleka katika hali ya masdar, utasema dhihaban au dhihabun, thumma alismu alladhi huwa almasdar. Kwa hiyo almuradu bilmasdar huwa alismu almansub alladhi yajiu thalithan fi tasrif alfi'l, ni jina ambalo kihukmu ya irabu litapata nasbu, na masdari makusudi yake ni lile jina ambalo huja katika hali ya tatu katika mabadiliko ya kitendo. Fataqulu mathalan daraba yadribu darba, qaraa yaqra'u qira'atan. Hiyo masdarun wa yusamma maf'ulan mutlaqa. Wa hiyo makusudio ya masdar, algharadhu hahuna laysa ma'rifatu almasdari lidhatihi, makusudio ya masdari kwa katika somo letu sio masdari kama masdari inakusudiwa, wa innama algharadhu ma'rifatu almaf'ul almutlaq, bali makusudio ya masdar ni maf'ul almutlaq wa huwa yakunu masdara. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba maf'ul almutlaq huwa ni masdar, huwa ni masdar, wa huwa ibaratun amma laysa khabara mimma dalla ala ta'kidi amilihi au naw'ihi au adadihi. Manake ni makusudio yake ni jumla ambayo laysa khabara, haiji katika hali ya kutoa habari, bali inafahamisha kutilia msisitizo au mkazo yule amili wake au aina yake au idadi yake, na tutafafanua insha Allah wahidatun tilwa al-ukhra, tutafafanua moja biidhnillahi kisha nyingine. Na ameendelea kusema muallif rahimahullahu ta'ala kwamba wa huwa qismani, kwamba al-maf'ul al-mutlaq amegawanyika katika sehemu mbili, lafdhiyun wa ma'nawiyun, ay yanqasimu al-maf'ul al-mutlaq ila qismaini, amegawanyika katika vigawanyo viwili, maf'ulun mutlaqun lafdhiyun. Wa ma'na al-lafdhi huwa ma yuwafiqu al-fi'la an-nasib lahu fi lafdhihi wa ma'nahu, ni Ile masdari ambayo au maf'ul almutlaq ambaye huwafikiana, hufanana na kitendo ambacho kinainasibisha maf'ulul mutlaq huyo katika tamko lake na maana yake vile vile, bi an yakuna mushtamilan ala hurufihi, makusudio ni yule maf'ulun mutlaq awe amekusanya herufi za kitendo chake, awe amekusanya herufi za kitendo chake. Taqulu mathalan farihtu farhan, farihtu farhan, nimefurahi furaha, nimefurahi furaha, unatilia msisitizo kwamba nina furaha. Fa inna hurufa alfi'li, tukiangalia hapa herufi za kitendo, fariha, fariha hiya nafsu hurufi almasdari alfarah, farihtu farahan, lakini nimefurahi furaha. Utakuta herufi za kitendo ndio herufi ambazo zimetumika katika eneo la maf'ul almutlaq. Wa minhu qawluhu ta'ala wasallu sallu alayhi wasallimu taslima, sallu alayhi wasallimu taslima. Hiyo haya ndiyo makusudio ya maf'ul mutlaq al-lafdhi. Amma al-maf'ul al-mutlaq المعنوي هو ما يوافق الفعل الناصب له في معناه, ni yule maf'ul ambaye huwafikiana na kitendo katika upande wa maana, duna lafdhihi, pasi na lile tamko. Wadhalika bi an takuna hurufu almasdari ghaira hurufi fi'lihi, ni kuwa zile herufi za masdari ni kinyume na herufi za kitendo chake. Mathalan taqulu qumtu wuqufan, qumtu wuqufan, fa inna ma'na alfi'li qama huwa ma'na almasdari alwuquf, manake maana ya kitendo qama, amesimama, ndiyo maana ya alwuquf, ndiyo maana iliyotumika kwenye masdari. Walakin alhurufa mukhtalifa, lakini maana yani herufi zilizotumika ni tofauti. Wa mithluhu aidha farihtu sururan, maana ni moja, fariha na vile vile surur ni kitu kimoja, ni furaha. Fa inna ma'na alfi'li fariha huwa ma'na almasdari as-surur, walakin alhurufa mukhtalifa. Kwa hiyo almaf'ul almutlaq imma lafdhiyun au ma'nawiyun. فمعنى اللفظي ما يوافق الفعل في لفظه ومعناه، والمفعول المطلق المعنوي هو ما يوافق الفعل في معناه دون لفظه، دون لفظه. Kwa hiyo maf'ul almutlaq huwa katika hali mbili hizi. Wa yaqulu almusannifu wa huwa qismani lafdhiyun wa ma'nawiyun, فإن وافق لفظه لفظ فعله فهو لفظي نحو قتلته قتلا، وإن وافق معنى فعله دون لفظه فهو معنوي نحو جلست قعودا وقمت وقوفا وما أشبه ذلك. Kwa hiyo tumetanguliza maelezo kuhusiana na kipengele hiki. Wa التعريف الذي نذكره أن المفعول المطلق هو المصدر المنصوب الموافق لعامله في لفظه أو معناه. Na maf'ul mutlaq vile vile anakuja katika hali tatu, au anakuja kuthibitisha vitu vitatu. Imma yati litawkid alfi'li, yati almaf'ul almutlaq munfaridan liyuakkid alfi'l, anakuja peke yake kwa ajili ya kutia msisitizo kitendo. Nahwu darastu alkitaba dirasatan, nimekisoma kitabu, manake vizuri, nimekisoma kitabu. Faza tiflu fauza, amefaulu mtoto kufaulu. Sirtu ila alghabati sayra, manake tunaona kwamba ni almasdar ambayo imekuja liyuakida alfi'l, kutia msisitizo maana ya kitendo. Wa aidan rakadhtu ila almadrasati rakdha wa hakadha. Kwa hiyo hali ya pili maana yake huja libayani an-nawi, kwa ajili ya kuja kubainisha aina Ya maf'ul almutlaq tati ba'da almaf'ul almutlaq, na hii dhabiti yake huja baada ya maf'ul almutlaq kalimatun, neno, litubayina nawa alfi'l, ili lije kubainisha aina ya kitendo, ay an yakuna mudhafan au mawsufa, maana yake neno hilo huwa katika hali ya idhafa, maf'ul almutlaq, au mawsufa. Intasara alfariqu intisara alabtal, tunaliona neno letu ambalo ni maf'ul almutlaq liko katika hali ya idhafa, intisara alabtal. Kwa maf'ul almutlaq huwa mudhafun wal abtal mudhafun ilayhi. Wasirtu sayran hasana, sirtu sayran hasana, tunaliona neno letu liko katika hali ya mausufu. Wa aidan darastu limtihana dirasata almujtahidina, dirasata almujtahidin, liko katika hali ya idhafa. Wanau thalithu yati bibayani adadi marati alfi'li, manake huja kubainisha idadi ya tukio ambalo limefanyika katika kile kitendo. Wa yati liyubayina adada marati huduthi alfi'li, wa huwa wadihun kaunahu ma'duda. Taqulu mathalan daqqat as-sa'atu marratayn, daqqat as-sa'atu marratayn, imegonga saa mara mbili. Wa raka'tu rak'atayn, raka'tu rak'atayn. Wa aidan darabtu alwalada almashakis darbatayn, darabtu alwalada almashakis darbatayn, darbatayn. وأيضا ينوب المفعول المطلق عن الفعل ويظهر ذلك من عدم وجود الفعل. Muda mwingine huja kukaa niaba, manake maf'ul almutlaq hukaa niaba ya kitendo, na hilo hudhihiri kwa kule kutopatikana kitendo katika jumla. Mfano sabran ala almihani washadaid, ay isbir sabran ala almihani washadaid. Hiyo maf'ul almutlaq huja katika hali tatu hizi, imma libayani litawkidi alfi'li au naw'ihi au libayani adadihi. Maanake huja katika moja ya hali hizi tatu, imma kuja kutilia msisitizo kile kitendo, taakida amilihi, au naw'ihi au adadihi. Wa bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.